Mtu anayeenda bila maelekezo ni rahisi kupotea kuliko mtu aliyechelewa akiwa na maelekezo. Mtu ambaye anaenda mbio mbio sana, anakimbia, unaenda wapi? Sijui. Kwanza hawezi kufika kwa sababu hajui anakwenda. Ila kuna ambaye amesubiria maelekezo, tunakimbia sawa, tunaenda wapi? Haya, wewe umeambia tu tunakimbia, umefika uwanjani unaanza tu wa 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 unakimbia. Alafu mwalimu anakuja anasema no, hatuendi hivi, tunaenda hivi. Wewe umeshakata mita za kutosha, kilomita za kutosha, utafika. So mbio wakati mwingine sio nzuri kama hauna direction, hauna maelekezo. Unakimbia unaenda wapi? So tunasubiria kuwa kitu fulani. Daudi, usianze huduma yako, kaa hapa. Kwa nini? Nasubiria kuwa kitu fulani. Kwani Daudi kuhubiri hawezi? Anaweza. Kuombea wagonjwa hawezi? Anaweza. Kwanza hajalelewa kwenye kanisa la kuombea wagonjwa, pokea. Amelelewa kwenye kanisa la kuwafanya watu waimarike wakaombe wenyewe. So hawezi kuwa kazi ngumu. Si ndio? So why are we waiting? We are waiting to become something. Dogo wa darasa la kwanza mpaka la saba, miaka yote saba alikuwa anasubiria awe mhitimu wa darasa la saba. Si ndio? Kwa nini hajaanza la sita, la sita hata hitimu? La saba ndio mwisho. So lengo ni kuhitimu. Kwa nini wewe amekaa form 1 mpaka form 4? Kwa nini amekaa hapa hajaacha form 3? Akaacha form 3 hajahitimu. Lakini akiwa mpaka form 4 amehitimu. Wewe kwa nini umeenda kujifunza mambo ya uinjinia na nataka niwe engineer? So we are waiting to become something. Tunasubiria kuwa kitu fulani. Haya, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. So wanaosubiri mara nyingi wanapata nguvu mpya, ambao hawana hasara, ambao hawana haraka, wanapata nguvu mpya. Wewe dada, mbona huolewi? Utachacha. Hakuna kuchacha kwa Mungu. Hawa walioolewa sasa hivi wana mapigo mangumi vibaya mno. Alafu kuna mtu akiwa na 40 mapema anavutwa ndani, anatulia, anakula tu maisha. So angekimbia 35 hapa 28 aolewe, angeolewa asingeenjoy hiyo ndoa. Ila kuna mwamba amesubiria, hajaolewa wala nini, hajazaa mtaani, katulia zake, ana 40 sasa tunavyoongea. Kuna mwamba mmoja ni mbunge mwaka fulani hapo mbele. Leo ndo ameona kesi yule dada, anamchumbia. So wewe ushaolewa na watoto wako, lakini mangeu una ndoa, una raha kwenye ndoa. Kuna dada ana 40 sasa hivi. Mtumishi umejuaje? Ndio nakwambia si uchaguzi ujao kuna dada ataolewa na mbunge atakayekuwa mbunge mwaka huu. Na wewe dada alikaa bila kuolewa. Nimemjuaje? Yupo. Yupo. Au tusubiri basi uchaguzi uishe twende pale bungeni. Jamani, alioa mwaka huu watatokea. Kwa sababu kuna mtu leo anahitimu mafunzo yake ya labda anamaliza masters yake mwaka huu ndo anamaliza masters yake, si ndio? Alafu anamaliza na mchumba wake. So anafunga tu ndoa anaishi. So form 4 huko dada alifuatwa akasema no. Form 6 akafuatwa akasema no. Degree ya kwanza akafuatwa akasema, alifuatwa akasema no. Amesubiria, amekuwa kitu fulani. Haleluya. Bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. So tunasubiria kutochoka, kuvishwa nguvu ambayo itatufanya tusichoke. Lakini pia watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. So watapita kwenye changamoto za ndoa, watapita kwenye changamoto za biashara, lakini hawataisha. Kwa nini? Walisubiria wakawa kitu fulani. Kuna kubarikiwa na kuna kuwa baraka. Kipi bora? Kwa ni Musa, ehe. Kuna kubarikiwa na kuna kuwa baraka. Kipi bora? Amesema kubarikiwa. Wewe? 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 Tunasubiria kuwa kitu fulani. Jamani, baraka ni kitu fulani. Tunasubiria tuwe baraka. So ukiwa baraka maana yake huwezi kuishi, wewe ndio baraka yenyewe. Namba 3. Kuna kusubiria ili kumiliki miliki zako. Kila mmoja hapa ana miliki zake kwenye ufalme wa Mungu. Kila mmoja. Lakini lazima usubirie ili ukue kuzifikia. Hakuna mtu ambaye hana kitu kwenye ufalme wa Mungu. Yaani kwa mfano Asheri sasa hivi ukipata nafasi ukiambia chungulia kapu lako ambalo Mungu amekuandalia, trust me, kila unachotakiwa kuwa nacho, sio unachotaka. Kila unachotakiwa kuwa, sio unachotaka kuwa nacho. Kila unachotakiwa kuwa nacho Mungu ambacho amekusudia uwe nacho kwa ajili ya kutimiza makusudi yake kipo. So ni mke yumo kwenye baraka zako, ni gari limo, lakini sasa huwezi kulipata mpaka usubirie. Unasubiriaje? Wakati wa kuiva uishi, usubirie kusudi lake na uliishi kusudi lake. Ukiwa unaliishi kusudi lake hapa katikati, ndio nakupa moja moja. Baada ya miaka 40 unaangalia, nishajenga na gari na nyumba na mtoto, lakini ulisubiria kwa vipindi fulani. So wakati mwingine tunasubiria ili kumiliki nini? Miliki zetu. Haya, tumalizie na 37:7 Zaburi. 37:7 Zaburi. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa zaburi, usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye. Yaani wakati unamngojea Bwana, kuna watu wanafanikiwa, umeambiwa usifanyeje? Wana umati sasa, wewe una umati na una upako, usiwakasirikie, wewe mngoje Bwana.
Hawajui kuimba, wewe unajua kuimba ila upewi maiki. Usiwakasirikie. Wewe mngoje Bwana. Yaani ukishapewa kodi, usiwakasirikie, wewe subiri tu, wewe mngoje Bwana. Ukimngoja Bwana atakavyokupa wewe havina majuto, kwa sababu ni yeye amekupa. Unamiliki nini? Miliki zako. Ukiendelea huko mbele utakutana nazo na maandiko mengine. So kwa jambo la kumalizia ni kwamba kila mtu anacho kitu Mungu amekusudia akipate, lakini haviko kwa mara moja. Vipo kwenye hatua za kusubiri subiri. So are you ready to wait? Kama huwezi kusubiri, maana yake ni kwamba utapishana na nini? Na baraka zako. Sema Bwana Yesu, asante kwa hekima hizi, zinisaidie kwenye maisha yangu.